Waswahili wanasema fahari wawili wanapopigana nyasi ndizo zinazoumia. Hii ni baada ya marumbano ya mtandaoni kati ya Ray C na Lady Jaydee kushika kasi sana na kila mtu kutafsiri kwa namna yake. Marumbano yalianza kama ifuatavyo. Lady Jaydee alitweet katika ukurasa wake wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter na kuandika, nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you. Baada ya Lady Jaydee kutwiti maneno hayo, haikupita muda Ray C naye akaandika, akakomenti baadhi ya posti ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa kijamii na kuandika, pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa mama. I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Haikuishia hapo. Lady Jaydee akaandika, najiepusha kujibu wagonjwa, lolote likitokea nitalaumiwa nimeua watu kwa depression. Naona na mabwana zao wameingilia kunichangia. Jamani, mi nilimshukuru Mungu wangu, ila sikujua hairuhusiwi hadharani. Basi next time nitamshukuru kisirisiri. Baada ya Lady Jaydee kuandika maneno hayo, Ray C, sina Twitter, nitakujibu hapa. Wewe ukijiangalia kwenye kioo tu ni depression tosha. Kwa depression sasa, kwa lipi hasa? Kutwa kutembea na michupa ya pombe kwenye gari. Hivi huwezi kuwa sawa bila kunywa hiyo mipombe kila siku? Kama hujui basi na kujuza, you are alcoholic, you need Jesus, acceptance in rehab. Kuzomea mapito ya wenzio haikujengi, haitokujenga. Chuki zako kwangu wewe ni za miaka na miaka, labda watoto wa juzi hawajui. Najua uamini kama nimesimama tena, na ndo maana una wenge. Nilikuachia nafasi na miaka nikataabika, ungefanya basi ya maana ufike level za kina Tiwa Savage wapi? Anyway, tuongee kiutu uzima. Wewe ni mkongwe, nadhani ulitakiwa usiwakebehi watu wenye depression. Unatakiwa uwe makini na maneno uandikayo kwenye platform zako, maana watu wanajinyonga kila siku sababu ya msongo wa mawazo. Mental health is real. Familia nyingi tu zinateseka, so kashfa haikufanyi wewe uwe bora kuliko wengine, maana kila mtu ana mapito yake kwenye hii dunia. Ingekuwa mtu ana uwezo wa kuchagua mapito, basi na uhakika anayeteseka na kansa leo pale Ocean Road angechagua gonjwa lingine. Nadhani kwanza wewe mwenyewe labda hujui, wacha nikujuze kwa experience yangu niliyoyapitia. Pombe ina addiction mbaya mno, ina addiction mbaya mno tu, na ina madhara makubwa sana tu mwilini. Ukiendekeza kama ufanyavyo mbeleni, unaweza jisababishia matatizo makubwa. Tafuta msaada aidha wa kisaikolojia au uende kabisa rehab, maana zipo nyingi za waraibu wa pombe. Unajua kuna umri ukifika vitu fulani hujaweza fanikisha, mtu unaweza vurugwa ukajikuta unaongea ovyo ovyo tu ili mradi kujiburudisha, angali ndani ya moyo una mengi yanakusibu, ama unajikuta unalewa tu ovyo, huwezi lala bila pombe. Naomba nikushuhudie leo na uona ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu, sababu nilikubaliana na hali, nilikubali kuwa nina tatizo, nikakubali kupata msaada wa kisaikolojia. Leo hii natembea huku na ng'ara, maana Mungu wangu kaniheshimisha. Kwa hiyo hujachelewa dada, maisha bila mipombe inawezekana, maisha bila madawa inawezekana, ni kuamua tu bidada. Good luck inafutwa. Na ni kupishana kwa kauli, na hakukuanza leo Lady Jaydee na Ray C kwa jinsi alivyoandika Ray C, ina maana watoto wa miaka hivi ya karibuni ndo hawaelewi kile kilichokuwa kinaendelea enzi hizo.
Lakini kwenye miongoni mwa comment, Lady Jaydee alijibu comment moja na kuandika, "She is bitter, huwa hanipendi toka zamani, sema namhurumia tu, kapata pa kutolea nyongo yake." Kwa hiyo Lady Jaydee na Ray C wamekuwa wakirumbana sana mtandaoni mpaka sasa. Kama nilivyosema hapo awali, fahari wawili wanapopigana nyasi ndizo zinazoumia. Wao ni watu maarufu na maneno yao yamekuwa yanaenda mbali sana. Kwa maana hiyo, wapo watu ambao mpaka leo bado wanahangaika na utumiaji wa madawa ya kulevya. Wapo watu mpaka leo wanahangaika kupata watoto. Kwa hiyo unapoanza kumsakama mwenzako kuhusu huyu alitumia madawa ya kulevya, huyu hajapata mtoto, huyu amepata, inaweza isilete maana kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, inakuwa haileti picha nzuri. Huo ni mtazamo wangu mimi. Sijui we mtazamaji wa VIP Media una mtazamo gani katika hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya marumbano ya Lady Jaydee na Ray C? Komenti hapo, andika wewe una maoni gani katika hichi kinachoendelea, lakini usisahau kusubscribe, kugusa hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.